Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuwatamkia baraka ya wiki, na wakati naposoma hizi baraka, maana sitaki kuongea baraka kutoka kwa mwelekeo wangu, nataka kutamka baraka kwa mwelekeo kutoka kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Maana maandiko haya, kila andiko lililoandikwa hapa lazima litatimizwa. Kwa hivyo nataka kuwatamkia baraka kutokana na maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu ya hii wiki na siku zote za maisha yako. Na ukiwa pale unaweza itikia na kusema amen, na ninaamini wakati utakaposema amen itakuwa imetendeka. Na baraka nasoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Sheria chapter 28 ama Deuteronomy chapter 28 inayosema, kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu wenu na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye atawaweka juu ya mataifa yote duniani. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mtapewa baraka zifuatazo. Hizi ndizo sasa baraka zitawafuata wakati utakapotii sheria zake Mwenyezi Mungu. Miji yenu itabarikiwa na mashamba yenu, mtabarikiwa mpate wazawa wengi, mavuno mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Vikapu vyenu vya nafaka vitabarikiwa na vyombo vyenu vya kukandia unga. Mtabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nje. Maadui wenu wakiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Wakija kwa kushambulia kwa njia moja, watawakimbieni kwa njia saba. Baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa katika ghala zenu za nafaka na katika shughuli zenu zote. Atawabariki katika nchi ambayo anawapeni. Mwenyezi Mungu atawafanyeni kuwa watu wake watakatifu kama alivyowaahidi. Sio mimi, ni Mwenyezi Mungu aliyowaahidi, atawafanyia hayo kwa hakika. Kama mkizitii amri zake yeye Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kufuata njia zake, mataifa yote duniani yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa jina lake Mwenyezi Mungu, yatawaogopa. Mwenyezi Mungu atawafanikisha kwa wingi watoto, mifugo na mavuno shambani katika nchi aliyowapea wazee wenu atawapeni. Mwenyezi Mungu atawafungulieni hazina yake nzuri kutoka mbinguni na kunyesha mvua katika nchi kwa wakati wake na kubariki kazi zenu. Mtayakopesha mataifa mengi, lakini nyinyi hamtakopa. Mungu na wabariki sana na azidi kuwaonekania kwa hii wiki. Na nikimalizia niongeze jambo moja pale ya kwamba maybe umekuwa ukiishi ukiomba kwa wakati mwingi, umefunga, hakuna jambo limetendeka. Maandiko in 1 Samuel chapter 1 inasema ya kwamba Hana aliishi akiomba kwa miaka na miezi. Wakati walipokuwa wakienda pale Shilo, alikuwa anaingia kwa hekalu na akalilia Mungu ambariki na mtoto. Siku moja maandiko yasema alipopatana na kuhani Eli aliyekuwa katika yale madhabahu, alitamkia Hana maneno na akamwambia, chochote uliokuwa ukiomba na Mungu na akujalie. Maandiko yasema kutoka pale Hana hakulia tena. Mungu alimjalia na mtoto Samueli na Hana maisha yake akabadilika.
Nami natangaza katika jina lake Yesu Kristo, kwa chochote umeishi ukiomba kwa siku nyingi, kwa miaka, na yeyote utakayopatana na huu ujumbe, Mungu akujalie neema na kutende mema. Wacha na tuombe. Asanti Bwana, ninakupa sifa na kuinua. Kwa hakika wewe ni mwingi wa rehema. Haya maneno nimeyatamka baraka kwa watu wako watakaopatana na huu ujumbe. Asanti Mungu, maana ninaamini maisha yao haitakuwa the same again, utawabadilisha. Na ninaamini baraka zao zote utaziachilia. Kwa wale wote waliokuwa wamekamatwa mateka utawarejesha. Kwa wale wote wameishi na magonjwa watapokea uponyaji. Kwa wale wote wamekuwa wakihangaika kazi, Jehova Jireh utawajalia na ajira katika jina lako Yesu. Kwa wale wote wamehangaika wakitafuta watoto, najua na naamini ya kwamba vile ulikumbuka Hana utawakumbuka Bwana, na machozi yataisha kwa familia. Kwa wale wanaoomboleza, ninaomba ukawafariji katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, watu wako nimewacha mkononi mwako, ukazidi kuwaongoza na ukazidi kuwabariki. Na ni katika jina lako Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukaamini. Sema amen, amen, amen.